Tumepata na Thee Pluto mwenyewe. Sammy Boy pia yuko anatupa na Liz Jackson. Anyway, Pluto, uko aje?
Niko freshi.
Uko fresh barida.
Baridi.
Eh, wewe ndo unaingia wa mwisho kiongozi.
Manze ni jam, unajua tao kunanyesha.
Eh.
Sasa tao mvua ni kubwa. So tumekwama kwama huko kidogo.
Hebu tuambie imekuwaje ukaamua? Yaani hata ukichelewa lazima ufike kumsupport huyu kijana wetu.
Hey, lazima ningekam. Yote nikifanya mashughuli zangu la Viva wapi manze huwa nakam. So singekosa. Heri nisimamishe shughuli yenye nimesimamisha actually. Nilitoka gym nikaenda Karen, kuna vitu nilikuwa naangalia angalia, nikamwambia lazima nitoke. So nimeacha shughuli ikiendelea, mimi nikakuja hivi, lazima ningekam.
Okay, unajua wewe unakuanga msee mwenye so many times una posting pale kwa mtandao, una insist on wa vijana kuinvest. Na leo Sammy Boy anafungua a shop.
Yeah, sure.
Unafilaje kama kijana kuona kijana mwenzako ana make a huge step?
Na feel poa. Unajua tunasemangaje? Anytime unaenda on your way up and you cannot be able to eat alone at the high table. You need friends. You need people. So lazima msapotiane kama vijana, at least ukiwa on top hauko solo, mko na wengine. Kama unaweza itisha ile kitu ya Domob, kama ni hiyo dish ya Domob anywhere, like hauko solo, because you need friends to eat with and to discuss things. You understand?
Yeah.
So mi feel fiti nikiona vijana, like, unajua it's a challenge to even small entrepreneurs huko hivyo nje, big entrepreneurs, juu inawashow even nini youngsters, wase wako like inaonyesha wanaweza grow. Una get? So it's a challenge.
Okay. Sammy Boy, unafeel aje kumwona Pluto amefika hapa kukusupport?
First of all, I want to thank him. So grateful, bro, for coming up. Mi naamini like support ni sisi. I've always wanted to give a hand where I'm given a hand, yeah. So leo mi nashukuru sana bro, kama ndugu yangu wa ukweli umekuja kunisupport because me most of the times when I look like uko na show, event, whatever reason, ile yenye wanasema mtu anataka kwenda mahali, mi huona tu afadhali niende ni simame na ndugu yangu pale La Viva nikimsupport, nikipush influence, pia siku yangu itafika. Na leo amefika, na mi nashukuru sana kama ndugu yangu. That's the main agenda yenye iko kwa hii launch yangu ya gaming shop, and I thank him. As a youngster, I see like my fellow youngster and support. Yeah.
Okay, Sammy Boy, nimeona watu wengi sana especially wasanii pia wamefika hapa kukusupport. Ulitumia strategy gani kuwa invite ama ulikuwa tu unaambia mtu kama ni rafiki yako afike?
Ni mandugu zangu. Most of the artists, like I'm saying, they are normally my friends. Yani not only like nawachukulia kama wasanii, ni mandugu zangu. In privately we normally talk on challenges, vitu mingi sana zenye sisi tunakuanga nazo kama mavijana. So unaona nikiona grand opening kama hii, hata nisipowaambia generally, wao hukuja kunicongratulate. Unaona, mi huchukua hiyo time kidogo na wajulia hali, una keep communication. Unajua mtu anasema msanii hawezi respond kwa message yako, wajulie hali. They are normal people like any other person, yeah. So kukuja kwao hapa ni juu wao wanajua pia mimi naweza kuwa wakinihitaji, yeah. So strategy yenye nilitumia hakuna. Actually, most of these people who come here, we are close friends, like in personal levels, because me, I take time and I take my moments to stay with them, to think more things with them. So yeah, wao kuja, they normally volunteer to come and support me. Volunteer, I don't pay them, I don't ask for anything. Actually, wao kuja, yeah.
Okay, Pluto, unakuanga ukituambia uko na apart from online pale YouTube penye tumekuja watu wengi wamekam kukujua lately with.
Yeah. Yeah.
Uko na mabiashara mingi sana but hatujaiona ukiwa umetuwekea biashara hub out there. Are we expecting pia wewe tukuje grand opening ya one of your stuff ama?
By then, let me just announce this. Next week kuna kitu kubwa tuna launch hapo hivyo Thika Road, na nitaomba support ya mabeshte nani wakuja pale manze, niko na grand. Unajua by the way imenifungua macho in a way, lazima niseme congratulations Sammy Boy. Mi like niko na busy most of the times ni ile nafunguanga tu alafu ina like saizi nimeona I see the need of you need pia your friends to see what you are doing so that unajua sometimes unaweza shindwa, ni aje beshte huwa kupromote, kumbe ni juu show I do this and this.
You don't announce.
You see, that's an eye opener, and that's why by then nime learn from this event. So like next week there is something coming up and Tutafanya kitu. Yeah.
Okay, Pluto, leo umefika hapa kusupport Sammy Boy.
Yeah. Yeah.
And unfortunately, juzi, I think it was on Sunday, there was an event ilikuwa ya Gathimiti, and Gathimiti alicomplain sana sana.
Yeah.
Akasema Pluto alikuwa kuja hakukuja, na ukafika pale kwa page yangu ukareply, ukasema ulikuwa ufike, but unfortunately ukapata mashughuli. What can you say about it? Ndio la watu wengine wakitry kusema siku hizi Pluto ako na kiburi, sijui nini.
Si kiburi. Sasa nilikuwa kwa meeting na ilikuwa ni very urgent and niliandika hapo na nikasema I'm going to make it up for Gathimiti. Juu nilikuwa nimemshow even that morning, nilikuwa nimemwambia na come. So nikiwa Thika Road nikapigwa simu, so lazima ningeenda. So kuenda hiyo meeting ikakawia ikaenda almost at 9 p.m. So manze nikashindwa kumake hiyo event. But nikasema I'll make it up for him. I'll know how.
Kwa hivyo unajua venye utaifanya.
Yeah, sure.
Okay, Liz.
Niko na swali. Theme ya hii event ni Cool Kids Connect.
Yeah.
Hii Cool Kid yenyu kila mtu anaweza ingia ama kuna procedure?
No, cool kid is just it's a general word for anybody who can believe in a modern world. Me personally, I'm pushing for modern technology, modern lifestyle, modern thinking, kila kitu, because we are so way behind. Ukiangalia kama country, we are like first world country na wengine wako, I mean tuko like third world country, yeah? Hatujafikia hata second world country because we are behind, because watu wengi wana believe like a cool kid ni mtu mwenye ako na pesa, magari. Hapana. Cool kid is the way you think, the way you handle yourself, the lifestyle. Right now, everybody who is here is a cool kid. The reason why I'm using the hashtag connect is because any youngster mwenye ako huko nje anaweza kuja aconnect na mtu yoyote mwenye anafikiria hawezi mpata. It's so simple as you can see around, wasanii wote wamekuja hapa wenye wengi wao hata angewahi wapata, lakini wamekuja hapa. It's called connect. Every time this house is full of connection, you play a game with someone, you talk, you connect. So, yeah.
Don't you think, Sammy Boy, ukichai play school kids, maybe vijana wa pale ghetto kidogo watafeel wamekuwa left out?
Not really. It's a misinterpretation of the word cool kid, because personally, mimi ni cool kid, full-time cool kid, verified cool kid. It means the way I handle myself. I've been living my life as a cool kid since my young age. It didn't mean I didn't associate with the other people outside here. Most of the people I associate with are my real friends, my brothers. Yeah. I don't take anybody or I don't choose standards ati naendaenda kuchill na mtu fulani na fulani na siwezi chill na huyu, yeah. So the reason why I say cool kid, it's because I normally see anybody as a cool kid. Yeah.
Sammy Boy, niko na swali. I think most of the people who have attended this launch are your friends. Na unajua vile mabeshti na biashara sometimes inakuanga tricky.
Yeah.
So for example, mtu amekuja amesema, "Sammy Boy, nataka kucheza free." How do you draw that boundary?
There is always business and there is always brotherhood. Yeah. Personally, I don't take that as some hiyo ndio kitu inafanyanga biashara mingi zinakufa. And most people don't get it. Yeah. You can't mix friendship, family, brotherhood na biashara. If your friend is not supporting you, he is not your friend. Yeah. You need to support my business. Mi ukiwa na car wash, siwezi kuja kuosha gari yako free. Because gari yangu ilichafuka nikiwa biashara zangu. Wewe umetake time yako unioshe gari, I'll do the same. If you come here you want to play, make sure you come with money you want to play. Ukinipata huko kama rafiki, kama mimi ni Sammy Boy na nataka kucheza, nitalipa. It's my own business. I don't misuse the investments to anybody. I've never done that. And I don't expect that from any of my friends. Yeah. So I'll make sure in general, mtu yote mwenye anakuja huku anaelewa hiyo terms. No mixing business, no debts. Hatutaki tuishi tu kama modern people. Kama una pesa si lazima. Unaona, unaweza nipigia kama Sammy Boy tupatane tukunywe kahawa, lakini usilete urafiki kwa biashara yangu. Yeah.
There's also unajua me, I always have this saying as a Kikuyu man. As a Kikuyu man, kuna vitu we don't reveal everything, eh? And I repeat this, if you have 100 cows, you say you have 50 plus, 70 plus, 80 plus, but not 100, eh? Lakini mimi niko kwa real estate. By the having mentioned of that, I guess we are launching some, tuna launch vitu kadhaa. Because I just completed a branch of my office, Summer House Real Estate. So mi nauza mashamba, bro.
Nauza, tunajenga manyumba tukiuza. Unaona? Mnaonanga nikipost pale hivyo kwa mtandao, tunajenga, tunauza. Naona unanunua shamba kubwa, unakata, una split, unauza. So that is one. Niko na biashara za Airbnbs in Mombasa. The best place uko Sultan Kikambala. We have zenye ziko Mtwapa pia. Hata huku tu around Roysambu. If it's about Airbnbs, ni mingi tumejaribu I do nini serious business in wholesale. Mi naendea Mwea mchele na supply. Sasa I do ni legit.
Yeah, that's a lot of business, bro.
That is the point. Eh?
Okay.
The point is home legit business.
Yeah.
Yeah.
Okay, coming to me, my point. Most people, let me talk of myself, yeah. Most people, me, this is what I get 90% of my day, yeah. Mimi nimewahi kijana akaniambia mimi ni Illuminati, nimsaidie kuingia. Unanielewa? Mtu mwingine amekuja akaniambia nimuingishe fraud business. Because sisi wa Kenya tunakuanga na akili yenye you can't use your mind to make money. Ukiangalia wa South Africa pale na watu wa US, most people wenye wanadeal na crypto ni watu wenye wako na pesa sana.
Sana sana.
Unanielewa? Look at the people driving Lamborghinis. Where do you think that money come from? Ukiangalia economy yao iko juu sana because a 19-year-old person driving a Lamborghini is something different. But Kenya, uki own Lamborghini mara wo KRA iko nyuma yako. Okay, let me mention about my wealth. Me personally nilianza crypto nikiwa 19 years. Ilikuwa inaitwa buy, hold and sell, yeah? Me have been doing, I worked, nilifanya kazi Airtel Networks. Nilifanya for one year. Hivyo ndio niligenerate pesa yangu ya kwanza kuanza nao crypto. Mi nilibelieve in modern chipping, kufanya chip coins and everything yenye ilikuwa ina deal na crypto na forex. So from there, I've been able to manipulate the market, to understand the market, to deal with the American people. Yani mind yangu ikasetiwa kwa watu wa America. That way, my currency is in US dollars. It won't be the same as a Kenyan person. Right now, if you tell someone here Kenya, if you tell me like 1,000 USD ni pesa mingi kwako, mimi kwangu si mingi because mimi I use my currency as a US person, yeah? So hiyo profits kidogo zenye tumekuwa nazo ndio tumeweza kujijenga nazo in a positive way. And yeah, I mentioned this on the first live. Watu wengi pale nje wenye wameona maybe niko na gari mbili tatu, wameona lifestyle. Most people use my name. Like you told me, if someone came to your DM anakuambia Sammy Boy alinicon pesa, yeah? I think you the Pluto umepata kama hizo moja mbili.
Na wako wengi wako.
Yeah. So at the end of the day, mimi nakwambia hivi Pluto, hawa say wenye wanakujanga kwa page yangu. I think there was a time, Eve, personally you mentioned someone used your name kukoni watu and you posted. Wako, yeah? The same thing happens to me. Being an influencer, being someone who has at least something more than someone, it's costing, yeah? So this person used my image, akaenda akakoni. Actually, last year, December, I had a case of a woman mwenye alikoniwa 200,000 using my name. So kukuja kwa page yangu, the woman never understood me nikimwambia huyo si mimi. Because ya ukweli yeye picha yenye aliona ni ya nani? Ni ya Sammy Boy. Nikimjibu, unajua demand alikuwa ananiambia nimlipe. Mimi nitakulipaje na in the first place when you are dealing with your business, you didn't tell me. Yeah? So inakuwa ngumu, unapata mtu kama huyo mara ameenda kukuaccuse pale nini na nini, but at the end of the day, this is a jungle. Unaona? You better stay true to yourself, make your own money, motivate others. Wenye wana benefit wa benefit, because at the end of the day, even the jungle unapata kuna, let me say, zebras ziko mingi, but at the end of the day moja inakufa because the lion must eat. Yeah? So that's it. So for now, maybe biashara yangu tu ni trading na cryptocurrency, and nafanya and I guide and mentor people pale Instagram. That's where I think nimegain popularity yangu from. Yeah.
Okay, Pluto. Recently tume have the nominations za Kenya na tuka have the likes of Jalango alipita, Bahati unfortunately tumemwona juzi alikuwa amepita but juzi alikuwa analia and you reacted to that story.
Yeah.
Ukasema youths in our country, it seems it's going to be very hard kuingia pale ndani. Wewe uliichukuliaje hiyo situation?
Unajua Kenya iko na wenyewe by the end nimekam kurealize manzee. You don't, unajua it's like there is something usually called the new world order. Unaona? Especially happening in the overseas. Unaona? Pia in Kenya maybe we have that the new world order in a small way whereby kuna the who's wenye wanasemanga chenye itafanyika. Yaani mtu anashinda free and fair, lakini unaambiwa you have to step down for someone else. And si ati yule msee labda is better than you ama anything, for reasons not well known, kwa sababu hatukuambiwa ni kwa nini, you understand? So nikashindwa hii Kenya bana, By the Baha alikuwa anasema youths wapewe chance. Hata mi naweza campaign for that, manze. Youths, manze, ni time wapewe chance. Unajua ile serikali ya kushinda na watu wazee, semi ni mbaya, lakini wake wametushinda ujuzi, but sometimes without us experiencing what we know and what we can do, there is no, ni kama kuenda kuambia msee ati amemaliza kampo, unampea job, eh? Alafu unamwambia anahitaji kuwa na 10 years experience. Sijui kama una get. Sometimes I believe even youths can do better than those guys wenye wako already in power.
Okay. Umekuwa sana ukikampenia, ukisupport Mheshimiwa Wangui B.
Mheshimiwa,
Ng'ang'a, but unfortunately ali lose the nomination. Wewe unaweza mwambia nini?
Haku lose nominations. Maybe we can put things clear. Alikuwa anaenda na chama gani?
Alikuwa
Jubilee.
Jubilee ana Azimio.
Haya. You know Azimio iko na Jubilee, iko na ODM and any other yenye inaweza ingia, si ndio? But those are the main ones, si ndio? But now you see, kati ya ODM na Jubilee, by the end of the day hii ni Azimio. Na I guess ndio wasigawanye kura and all that, lazima waende na moja. So unaketishwa chini unaambiwa ni hivi na hivi, because hata mi I received a call, kaniambia hii kumeenda hivi na hivi. And that's it.
So she was asked to step down.
Maybe hiyo swali ni yeye anaweza jibu, si mimi.
Okay.
Yeah.
Pluto, personally, watu wengi wakikujua ulikuwa politician. Kwa nini hatukukuona kwa ballot? Ama ulisema we kwanza usupport wengine alafu baadaye?
Mimi sijakuwa politician. Nilikuwa tu nimefanya school politics kitambo, alafu nikaachia. Mimi natakanga kuwa mtu wa strategy pale hivyo chini strategy. Yeah.
Okay. Kuna swali lingine? Okay, thank you so much, Pluto.
Thank you.
Tunashukuru sana. Ingia pale ndani uone venye kunakaa vizuri sana by the way. Then next week tunangoja call yako tukuje tukusupport. Umesema ni Thika Road.
Yeah.
Thika Road, eh?
Sawa sawa.
Lazima tukuje. Yeah, and guys, oh, one thing I forgot to mention, the shop for the gaming launch iko Safari Business Arcade, USIU Road. So ukiwa hapo mbele ya kwetu kidogo, kwetu residence, you can be able to see where Memphis is. Memphis Band Restaurant, second floor. Ukikuja hapo utapatana na your favorite influencers ndio wana run. And yeah, thank you so much.
And actually, let me, before we finish, actually my call to the youths is wanafaa kuchukua hii kama challenge, eh?
Thank you.
Wanafaa pia waji challenge wenyewe. And let me tell you, you see what happens in Kenya right now, if people see youths in their 20s making it, wana trying ku create theories. Wanasema, "Oh, hii pesa imetoka hapa na hapa." Instead of doing that, mbona usi inbox Sammy Boy umuulize, "Si unifunze chenye unafanyanga hata mimi nifanye?" You get? Inbox mse mwingine mwenye unaona ana make strides, muulize, "Unafanyanga nini nifanye?" But it's not about hating, because when you hate, utabaki hapo peke yako, wengine wakiendelea, and you lose.
And you lose. And you lose, yeah.
Thank you.
Wow, thank you.